Rais Uhuru Kenyatta hii leo amekutana na viongozi wa vyama kadhaa vya kisiasa nchini katika ikulu ya Mombasa. Kulingana na wadadisi wa masuala ya siasa, hatua hiyo inaashiria mwanzo wa mashauriano ya dharura ili kuunda muungano mmoja wa vyama tayari kumenyana na naibu rais William Ruto kwenye kinyang'anyiro cha urais mwaka 2022. Mbali na siasa, viongozi hao walizungumzia masuala ya udhibiti wa COVID-19 na ufufuzi wa uchumi. Kevin Mutai ana maelezo zaidi.
Mkutano wa Rais Uhuru Kenyatta na baadhi ya viongozi wa vyama vya kisiasa nchini ni ishara tosha kwamba ipo mikakati ya kuwapatanisha vinara hao ili kubuni muungano wa kisiasa babu kubwa. Katika mkutano huo wa Ikulu ya Mombasa, Rais Kenyatta alishauriana na kinara wa ODM Raila Odinga, Musalia Mudavadi wa ANC, Kalonzo Musyoka wa Wiper, Gideon Moi wa KANU na Moses Wetangula wa Ford Kenya, pamoja na gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya.
Umerudi kwa ulivyo.
NTV imebaini kwamba mkutano huo wa saa 5 ulikuwa na ajenda tatu muhimu, ikiwemo ya kuunda muungano kwa ajili ya uchaguzi mkuu mwakani. Ajenda nyingine zilizopewa kipaumbele ni mikakati ya kukabili COVID-19 na ufufuzi wa uchumi.
The Chinese would describe as sweet and sour.
Kwa mujibu wa wandani wetu katika mkutano huo, swala la anayestahili kupeperusha bendera ya muungano huo kugombea urais ilishamiri, japo waliafikiana kuungana kisiasa kwanza.
We feel very happy that a dream has died and a dream has
Na mimi nitajibwaga pale, sio mara ya kwanza.
Kwa upande wake, naibu rais William Ruto, ambaye alikuwa na mkutano na baadhi ya viongozi kutoka Kitui, anasema wapinzani wake wamekosa ajenda ya kuleta mabadiliko na badala yake kuendeleza uhasama.
Saa hii tumewaambia hapana, leteni sera, wacha tuongee uchumi. Sasa wamechanganyikiwa. Hapana, no. You have shortchanged the people of Kenya for far too long, my friends. Yes, now you have no choice. You have no option. You cannot get it through fluke anymore or sloganeering. TBIM will not help you. You have to come to the people of Kenya with an agenda.
Mkutano huo wa Ikulu ya Mombasa umefanyika wakati mashirikiano yanaendelea baina ya vinara wa muungano wa One Kenya Alliance wakitafuta kuungana.
The people of Kenya have decided that they have no business with the politics of tribal alliances that is meant to benefit a few people through patronage and cartels that only benefits leaders and their friends.
Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.